Tumekuja kivingine, sisi tumekuja kiasili asili. David, mbona vazi lako sio la asili?
Ndio.
Sasa tunafanyaje?
Ah, ndo nani?
Au itabidi utupe wimbo wa asili kidogo
Au ndo athari za nani? Za mabadiliko ya kimaisha.
za utandawazi. Ilibidi angalau kidogo tu kiasili asili yani, au mkono umewakilisha.
Mabadiliko ya kimaisha. Basi mkono watosha. Mkono watosha.
Aya, mkono wa David umewakilisha asili yetu wa Tanzania.
Mkono watosha. Lakini ndo hivyo. Kila unakopita unakumbana na athari za utandawazi na mabadiliko ya maisha.
Wanasema
Hamna namna.
mjaasili haachi asili.
Yeah, na kiacha asili si mjasiri.
Ehe. Si mjasili au? Hivi karibuni bwana, ilikuwa ni Agosti 31 mwaka 2023, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum Dr.
Ndio.
Dorothy Gwajima wakati akijibu swali la nyongeza la mbunge wa Hai ambaye ni Shasisha Mafue, alitaka kujua juu ya mpango wa serikali katika kumsaidia mtoto wa kiume ili aweze kuwa kiongozi mzuri wa familia. Tunafahamu kulikuwa na vikao vya bunge hapa kwa wiki takribani mbili sasa. Waziri Gwajima alisema kwamba serikali ipo mbioni na ina mpango wa kuwaendeleza vijana balehe kuanzia miaka 10 hadi 19, ambapo hao wanatakiwa kupata mafunzo maalum, vijana wapate jando la kisasa. Kwa sababu hapo zamani walipelekwa jando la kisasa, lakini sasa hivi vijana wamekuwa hawapati mafunzo haya ya jando. Kwa hiyo serikali ina mpango maalum wa kuanzisha jando la kisasa. Sasa hii ni kwa mtoto wa kiume. Mtoto wa kike tunasema unyago, mafunzo ya unyago. Kwa hiyo kama mtoto wa kiume ni jando, basi mtoto wa kike ni mafunzo ya unyago.
Ya unyago.
Haya, tuna jando la kisasa. Je, tuje pia na unyago wa kisasa? Sisi hatujui, na ndio maana tunakuuliza wewe hapo. Utaratibu wa mafunzo ya jando na unyago bado una nafasi katika jamii hii na kizazi hiki cha sasa hivi? Utasaidia chochote? Tunalalamika sana juu ya kuporomoka kwa maadili, kutetereka kwa maadili ya Mtanzania, kutetereka kwa asili yetu sisi wa Tanzania, kile ambacho tunatamani sana watoto wetu wafanye. Haya, mafunzo haya ya jando na unyago yatakuwa na nafasi ya kusaidia kile ambacho tunakiona kimeharibika. Shiriki nasi 0763809770. Na ni nini ambacho kinafundishwa huko kwenye jando na unyago ambacho huwezi kukipata huku mtaani, huwezi kukipata nyumbani? Utakifahamu hapa kwa sababu tayari tunao wanajopo hapa ndani. Tunasema hawa ni wanajando na unyago waandamizi. Mabibi na mabwana, tunawaleta kwenu, si mwingine ni
Kabisa kabisa. Tunaye Farida Zando, huyu amewahi kupata maarifa na mafunzo ya unyago.
unyago. Karibu sana Farida.
Karibu sana. Karibu sana. Lakini pia tunaye Wilbard Lema, huyu ni mtafiti na mhifadhi mila mwandamizi kutoka kijiji cha Makumbusho.
Asante sana.
Karibu sana. Asante sana.
Karibu sana Wilbard. Sijui kama kweli bado mnahifadhi.
Yeah.
Mbona kama zimepotea?
Lakini pia tunaye Longino Chitawala, mdau wa jando kutoka Makumbusho ya Taifa. Karibu sana.
Karibu sana, karibu sana baba yetu Longino.
Lakini tunaye Shedrack Steven Samaito kwa njia ya mtandao. Huyu amewahi kushiriki na kupata mafunzo ya jando. Yeye ni mkazi wa Arusha, lakini kwa sasa yuko katika shughuli zake jijini Mbeya. Tutaungana naye moja kwa moja atakapokuwa tayari.
Atakapokuwa tayari.
Ndio.
Haya. Natamani baadaye kama tunaweza kupata nafasi tukampata na huyu mtu wa mafunzo ya unyago.
Ndio.
Tukipata nafasi baadaye tunaweza tukaungana naye.
Amina Mrope, yeye yuko njiani.
Mambo yakienda vizuri.
Akifika
Ehe. Haya, sawa sawa. Tunashukuru sana na kwa kuwa na nyie kushiriki mkiwa wanajopo kwa siku hii ya leo. Tuyaweke haya sisi hapa sawia. Wewe nyumbani ni 0763 80 97 70 ndio namba ambayo unaweza kushiriki na sisi ukatueleza, je, utaratibu wa mafunzo ya jando na unyago bado una nafasi katika jamii yetu na nyakati hizi za sasa utasaidia kwa yale tunayoyaona yanaendelea kuharibika katika kizazi hiki, au kizazi tunakiharibu wenyewe, tunasingizia jando na unyago. Mimi sitii neno hapo.
Ndiyo.
Haya, nyundo yetu ya kwanza ianze, tupate elimu ya ufahamu David.
Kabisa. Na tuanze na mtafiti na mhifadhi mila hapa mwandamizi Wilbard Lema, utusaidie walau tupate ufahamu wa pamoja hapa.
Tupate ufahamu rahisi kabisa hapa, watafsiri.
Jando na unyago, tuelewe unyago ni nini na jando ni nini.
Asante. Labda tungepata dhana nzima ya utamaduni, alafu tuangalie jando na unyago maana yake ni nini.
Ndio. Okay, uwanja ni wako.
Kwa sababu hivi vyote ni sehemu ya utamaduni wa jamii husika.
Ndio.
Tunapozungumzia utamaduni ni yale mambo ambayo jamii imejiwekea ili kukidhi utashi na maendeleo yake. Kwa maana nyingine ni jumla ya mambo ambayo jamii imejiwekea ili kukabiliana na mazingira ambayo inaishi. Na mambo haya au utamaduni huu unatofautisha jamii moja na nyingine. Kama kuna utamaduni wa jamii moja na nyingine, kuna utamaduni wa makundi na kuna utamaduni wa taifa moja na jingine. Sasa kwenye utamaduni Kuna misingi au nguzo mbili kubwa, mila na desturi. Mila ni kama sheria ambazo hazijaandikwa, ni utaratibu sasa ambao jamii na mambo ambayo jamii inafuata. Ni kama sheria ambayo jamii inafuata ili kuishi inavyotakiwa kuishi. Lakini desturi ni zile taratibu au ni kanuni fulani hivi ambazo jamii imejiwekea ili kufuata kufanya mambo fulani.
Ili kufanikisha zile mila.
Na desturi huanza tu kama tabia. Tabia sehemu fulani ikikomaa ndio inakuwa desturi. Na desturi ikikomaa inakuwa mila. Kwa hiyo sasa utamaduni umebeba mila na desturi. Sasa kwenye mila sasa ndio kuna jando na unyago. Na kwa ujumla jando au unyago, kuna wakati jando inajumuisha unyago na jando la kiume. Ni mafunzo au utaratibu fulani ambao umewekwa wa kumvusha mwanajamii kutoka ngazi moja kwenda ngazi nyingine ya maisha. Na hii hulenga sana watoto na vijana. Kama kuna umri mtoto akifika ila kwenda kwenye umri level fulani ya maisha, kuna mafunzo anatakiwa apewe ili sasa ajue kwamba nakoingia ni level nyingine, naacha utoto nenda utu uzima au naacha utoto nenda ujana. Kuna jando ambazo zinafanywa kwa level fulani za maisha, lakini jamii nyingi zilikuwa zikifanya jando vijana wanavyopevuka kwenye balehe sana sana wanaume, tena wanawake wakivunja ungo walikuwa wanafanya hayo mafunzo. Sasa kumexpose kijana kwamba sasa umefikia level fulani ambayo unatakiwa uishi maisha tofauti na ambayo ulikuwa unaishi mwanzo. Kwa hiyo ndio utaratibu ambao jamii iliweka sasa kumfanya kijana atambue sasa mimi kama ni kijana wa kiume sasa utambue sasa mimi ni mwanaume, natakiwa niishi kama mwanaume. Mwanaume anatakiwa afanye vitu gani kwenye jamii? Na kama mimi ni binti sasa natakiwa nifanye vitu gani kwenye jamii yangu kama binti.
Kwa hiyo hapa kuna aina mbili, kuna ya vijana balehe na kuna jamii ambayo inafanyia vijana kuelekea kuwa vijana balehe. Ni sahihi?
Ndio.
Sawa sawa. Nyundo yetu ya pili kwenye bado hapa tupo kwenye eneo la uelewa.
Bado tupo katika eneo la uelewa. Kunakuwa kuna utofauti kati ya jando ama unyago wa sehemu moja na sehemu nyingine.
Ya, asante mtangazaji. Uwezekano huo wa kuwa na tofauti upo. Tegemee turudi kama pale alivyosema mwanzo mshiriki wa kwanza kwamba jamii husika kila jamii ina tamaduni zake. Kwa hiyo haiwezi kufanana sisi tunavyofanya Wamwera au watu wa kusini ikawa sawasawa na wanavyofanya watu wa kaskazini. Kwa hiyo lazima kunakuwa na tofauti. Hata tukienda kwenye jando la wanaume kunakuwa na tofauti. Sisi kule kwetu kusini tunafanya jando lile watoto wadogo kabisa wa miaka 7. Lakini kuna jamii zingine zinafanya mtu ameshapevuka anataka kuoa.
Na kwa upande wa watoto wa kike?
Kwa watoto wa kike, kwa sisi kule kwetu wanaanza wakiwa wadogo. Sisi kule kwetu tuna ngazi tofauti tofauti kadri umri unavyokwenda, anapata mafunzo. Anapopata mafunzo ya awali ana kiwango chake kwamba hapa hastahili kwenda kule juu.
Kwa hiyo mtoto anaweza kapitia unyago mara ngapi?
Yes, kwa mtoto wa kike anapitia unyago mara 3.
Ya kwanza?
Ya kwanza akiwa na umri wa miaka 7.
Ndio.
Anafundishwa nidhamu kwamba wewe una miaka 7, haustahili kuingia chumbani kwa mama. Mama ana siri zake anahifadhi kule. Na ukumbuke zamani bibi zetu kule nguo zile za kujihifadhi zilikuwa zinaanikwa ndani.
Ndio.
Umeona eh? Sasa inawezekana hakutumia sabuni. Kwa hiyo hata jinsi ya kuzitakasa sio kuzuri Kwa hiyo sasa zinaanikwa ndani, nguo za baba za ndani, za mama za ndani zinaanikwa huko chumbani kwake.
kabisa.
Sasa ukimruhusu mtoto aingie kule au sasa anaanza kupata uelewa, atajiuliza hichi ni kitu gani Kwa hiyo ili asiweze kuyaona hayo mambo ndo anaanza kufundishwa kwamba astahili tena kuingia.
mwenye miaka 7 binti tayari, kabisa. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni nidhamu na utii pale.
Na utii.
Ya pili akiwa na miaka mingapi?
Ya pili sasa akishapata utu uzima, tunasema amevunja ungo kwa mtoto wa kike. Anawekwa ndani kama siku 7. Pale kunatokea shangazi ama bibi ndo anapaswa sasa kumfundisha kwamba hii hali ambayo imemtokea sasa, anapopata kwenye zile siku zake asione kama yeye labda ameonewa ama amepata balaa fulani. Kwa hiyo anafundishwa kwamba sasa hiyo ni hatua ya kutoka mtoto kwenda sasa utu uzima, na anafundishwa sasa namna ya kujistiri. Anafundishwa jinsi ya kujifunga vizuri, lakini pia atafundishwa kwamba bwana, kila mwezi sasa hii hali itakuwa inatokea. Na pia watakuwa wamejua kwamba leo ni tarehe ngapi ameanza ama jana tarehe ngapi ameanza. Kwa hiyo ataambiwa bwana, kila mwezi kuanzia tarehe hizi uwe na tahadhari.
Ndio.
Hata kama unacheza ukienda shuleni, ukianza kujisikia tumbo linauma, mara nyingi hii kitu inaleta maumivu ya tumbo, basi ujue hizo tahadhari uzichukue mapema.
Na ikifika tarehe fulani kuna baadhi ya michezo labda unaweza ukaiepuka.
Kwa hiyo hapo atakaa siku zake 7, atakuwa ameshafundishwa, anaondoka.
Hatua ya tatu.
Hatua ya tatu, awe amepata ujauzito. Anapopata ujauzito wa kwanza kabisa.
Kuna jando, kuna unyago wake.
Yes. Kama amepata kwa bahati mbaya ujauzito, atakaa peke yake. Atafundishwa kwamba huu ni ujauzito. Unapaswa kuenenda hivi. Usicheze hivi, usifanye hiki, usifanye hiki. Lakini kama amepata ujauzito akiwa na mume wake, kwa sisi kule watu wa kusini, huu unyago wa tatu anahusishwa mume.
Sawa sawa.
Mume unahusika, na mimi nimepitia huko pia.
Aha, hapo inakuwa dhumuni ni nini?
Dhumuni ni kuambia wewe mume na yule mke kwamba huu ni ujauzito. Ujauzito, mwanamke anapopata ujauzito anapopata mabadiliko ya tabia pia. Anaweza kuwa na hasira na wewe au na jamii inayomzunguka. Sasa akianza kuwa na hasira na wewe mume, na wewe wakati huo tayari umetaka akupe chakula cha ndoa, ukiona amekataa, wewe unaweza, na kwa kuwa ni kijana bado bila kama kupita hayo mafunzo, maanake unaweza ukachukua hasira ukampiga, aidha ukamwacha kwamba wewe, mimi nimekuoa kwa sababu uje tupeane pia hizi huduma. Sasa kama wewe unakataa inakuwaje? Kwa hiyo pale mnafundishwa jinsi ya kuenenda katika kipindi cha ujauzito.
Asante sana.
Kwa hiyo ukiangalia hapo sasa unyago wa mtoto wa kike amekwenda mara ngapi?
Mara tatu. Na wa kiume tusalie hapo hapo kwako.
Wa kiume anakwenda mara mbili. Ile ya kwanza anapokwenda kupata suna kule
akiwa na miaka
7 kabla hajaanza shule. Mimi nilikwenda nikiwa na miaka 7 na ni huo ndio utaratibu wa kwetu kusini unaendelea mpaka kesho.
Kabla hujaanza darasa la kwanza.
Kabla hujaanza darasa la kwanza. Ukiwa na miaka 7 unakwenda suna. Kipindi kile mimi nilikaa mwezi mmoja porini. Yes, porini.
Unajifunza nini mwezi huu mmoja?
Mwezi mmoja kikubwa sana unafundishwa tabia. Sisi tunasema kwamba Hapana.
ambazo kujifunza nyumbani?
Nyumbani unapewa tu za mwanzo mwanzo.
Nyumbani si ndo kuzuri, unajifunza kwa vitendo.
Nakwambia nyumbani unaanza za mwanzo mwanzo, lakini za pili zile ambazo tunazitegemea kabisa ukiwa kule.
Tupe mfano wa hizi tabia ambazo unafundishwa kule.
Kule unaambiwa wewe sasa umeshakuwa mkubwa. Yaani ukishapewa suna unaambiwa umeshakuwa mkubwa. Si mtoto tena. Jambo la kwanza hutakiwi kuoga na watoto ambao hawajapata suna. Nakumbuka tukiwa kule vijijini kuna mito, kuna visima huko. Naambia nendeni mkachote maji huko. Sasa ukienda kuchota maji huko, unajua mimi lazima nioge huko huko.
Kabisa.
Kwa hiyo kabla ya kubeba ya kupeleka nyumbani, utachukua unaenda kwenye kichaka huko pembeni. Kwa hiyo uende na watu ambao wamepata suna kama wewe. Hutakiwi kumuonyesha hiyo hali ambayo hajaipitia. Ndio unafundishwa huko.
La pili?
Lakini la pili pia unaambiwa kwamba sasa wewe ni mkubwa, usiingie chumbani kwa wazazi. Atayaona yale ambayo aliambiwa na yeye binti.
Kweli.
Umeona? Lakini jambo la tatu ni zamu pia, kwamba sasa wewe acha kuwa mdokozi. Anafundishwa usiwe mdokozi, ukidokoa kuna utaendelea kukua nayo, utakuja kupata shida mbele ya safari. Lakini pia utapata adhabu, utaadhibiwa. Ukimwona mkubwa amedondoka usicheke, mpe pole na ukiweza msaidie. Ukiona mkubwa amebeba mzigo ambao unaweza wewe kumsaidia, Basi naombea babu nikusaidie kubeba mzigo, na hiyo ilitujenga sana watoto, tulikuwa na nidhamu sana.
Kwa hiyo kwa haya yote ambayo umeyazungumza, unakubaliana kwamba kwa vijana wa sasa ambao hawapitii katika mafunzo haya kuna eneo wanatetereka kwa upande wa maadili, si ni sawa?
Sana. Na wakati tuko kule tunapata hayo mafunzo pia kuna nyimbo. Unajua mafundisho yako ya aina mbili. Wale babu zetu zamani walikuwa wajuzi sana. Waliweza kwenda kufundisha kakwambia kama hii ni bakuli, hii ni bakuli. Lakini anaweza kukuambia bakuli kwa kutumia nyimbo. Tuna nyimbo tulikuwa tunaimbishwa kule. Unaimbishwa nyimbo.
Tupe kidogo kama unaikumbuka.
Hamna nakumbuka. Lakini baadaye anakupa tafsiri yake.
ndio Ndio.
Kwamba hii nyimbo tafsiri yake ni kwamba usimfanyie mtu vibaya.
ndio Kwa hapo mtu anafundishwa uungwana na
anafundishwa uungwana, anafundishwa unyenyekevu.
Tunaye Farida ambaye ni mshiriki wa Unyago, lakini tunaye kijana nani? Shedrack ambaye yeye ni mshiriki wa jando. Kwa kuwa yeye yupo kwa njia ya mtandao, itabidi tumpe nafasi tuanze na yeye afu turudi
na kabla haujaenda huko Messi, maelezo ambayo ameyatoa mzee wetu hapo, kuna kitu ambacho amekizungumza Longino. Ukienda katika nyumba za kupanga ama vyuoni, unaweza ukagundua hiki alichokisema. Sijui kama ni kweli ama ni kwa sababu ya mazingira ya hayo nani. Unakuta kuna kamba pale, nguo za ndani zimeanikwa kabisa.
Sasa unataka tuanike ndani?
Sasa si ndio nasema okay, labda ni
fungus, hatuwezi. Lazima nguo ya ndani ipigwe na jua.
Twende kwa Samaito.
Farida, utanisaidia uongo uongo?
Kwa kweli.
Asante.
Twende kwa mshiriki nambari 1 kwa leo kwetu atakuwa nambari 1 ambaye ameshiriki jando. Yeye hatupe tofauti aliyoipata kabla ya kuingia jando na baada ya kutoka, na kile anachokiona kwa watoto wa sasa wanakikosa kwa sababu hawakwenda jando. Karibu sana Shedrack.
Shedrack.
Asante sana. Habari za saizi jamani hapo studio?
Nzuri.
Salama kabisa, tumefurahi kuungana na wewe.
Tunashukuru sana kwa kweli. Kwa kweli kuna faida nyingi katika jando. Ukizungumza jando pamoja na ni mila na desturi za kwetu. Na unapozungumza mila na desturi unagusa moja kwa moja maisha ya watu. Na kabla ya kuumbwa, wakati wa kuumbwa kwa dunia, moja ya kitu au element kubwa ambayo Mungu aliumba ni familia. Familia ni kubwa kuliko taifa. Taifa limetengenezwa na familia. Familia zile zimejengwa kwa misingi na kanuni ambazo zinaweza kutambulisha ile familia. Sasa familia ikajenga mpaka koo hizi zikatengenezwa, maana tuna makabila tofauti tofauti. Kwa mfano kwa Tanzania nzima tuna zaidi ya makabila 100. Kila kabila lina utamaduni, lina mila zake. Kwa hiyo misingi ile ambayo waliweza kuipata mababu zetu tangu zamani ndio ambayo imeweza kutuwezesha hata sisi watoto kuwepo mpaka leo. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa kabla ya kuweza kupitia hatua hizo mpaka kufika hapa.
Asante.
Nachoweza kusema ni kwamba makabila haya yamejenga mifumo mwisho wa siku ya kumwezesha kumlea mtoto mpaka kuwa baba bora na mama bora.
Shukrani.
Kwa hiyo kuna tofauti kubwa na kuna faida nyingi.
Tujuze sasa kwa upande wako sasa, tunataka tupate uzoefu na hayo uliotuongezea hapo, pia tuna wataalamu ambao nao wametufafanulia. Tunataka tupate uzoefu wako. Tuambie ni nini ulikipata kwenye mafunzo ya jando ambacho usingekipata kwenye mafunzo ya nyumbani kutoka kwa wazazi au elimu dunia ambayo ungeipata au shuleni kwenye yale mafunzo. Tunafahamu kuna mafunzo ya elimu rika. Karibu sana.
Sawa sawa. Hayo ndio mafunzo ya wazazi, kwa sababu wazazi ndio wanaoshiriki kuwawezesha vijana au watoto kukua kupitia mpaka jando na kila kitu. Kwa hiyo tutofautishe labda na mafunzo ya shule. Unafundishwa utu, kwa maana kwamba unapopitia hatua zile, yani mtoto anapokuwa kuna hatua anakuwa anapitia. Kwa hiyo hili ni moja ya hatua ya kumwezesha kijana wa Kiafrika au wa Kimasai kuweza kuwa tayari kuipokea familia. Kama unavyomlea mtoto akiwa anatambaa, kuna hatua lazima unampitisha, anapitia hatua fulani.
Mpaka anakuwa mkubwa kidogo anapitia hatua fulani. Hiyo inatufundisha kutambua kwamba umuhimu wa nidhamu kwa mtu fulani na mtu fulani na mtu, kila rika linakuwa na mipaka yake. Kwa hiyo inafundisha mipaka, inafundisha na inafundisha na utu.
Wewe umesha So, samani kwanza kabla hujaendelea, wewe ulipitia ukiwa na umri gani?
Ya, vitu kama hivyo. Miaka 18.
Wewe ulipita miaka 18 ndio ile ya Suna?
Sijakusikia vizuri samahani.
Miaka 18 ndio ulipata mafunzo haya ya jando?
Ndio, ni hatua, ni miaka 18 ndio, kuanzia miaka 14, 18 kuendelea. Mimi nimepitia nikiwa na miaka 18.
Ulikuwa unatujuza hapo kwamba cha kwanza ulipata mafunzo juu ya utu. Ehe, tutofautishie mafunzo ya utu uliyoyapata kwenye mafunzo ya jando ambayo haukuwa umeyapata awali huku nyumbani na kwenye jamii.
Ni nyumbani, yani hiyo huwezi kutenganisha na mafunzo ya nyumbani kwa sababu ni wazazi ndio wanaoandaa utaratibu wote ule pale. Kwa hiyo ni sehemu ya malezi ya wazazi. Tukitofautisha na shule, shule unafundishwa kuhusu vitu moja kwa moja vya kimasomo na mtaala ambao umeandaliwa na wataalamu ambao tunasema ni universal. Kwa hiyo elimu ni universal, lakini mila na desturi inabeba utambulisho wa kabila fulani. Inapobeba utambulisho wa kabila fulani, kwa hiyo ina maana wazazi wanashiriki moja kwa moja. Kwa hiyo ni moja au ni sehemu ya malezi ya familia ya baba na mama. Kwa hiyo huwezi kutenganisha na mafunzo ya wazazi au malezi ya wazazi. Ni moja ya malezi ya wazazi.
Kwa hiyo Ulichofundishwa kwenye jando ndicho ambacho ulikuwa unafundishwa nyumbani?
Ni kama nilivyosema, ni moja ya hatua. Ukiwa yani ni nyumbani ni pale pale. Sisi jando tunafanyia ni nyumbani. Kwa hiyo ni moja ya malezi kwamba labda umelelewa katika hatua hii hapo ukiwa mtoto, umefikia hatua fulani, unatakiwa uelewe kitu hichi hapo, umefikia hatua fulani, ni unaandaliwa kuwa baba. Kwa hiyo hata mimi leo mmeweza kunitafuta na kuniweka hapa studio bila kuandaliwa na wazazi wangu na wazee wangu wa mila, msingeweza kunipa heshima hii ya kukaa hapa studio. Kwa hiyo inaanzia mbali, ni sehemu ya malezi. Kwa hiyo unachofundishwa unaandaliwa, ukifundishwa kwamba ukikuwa mdogo ukafikia umri fulani, unapokea kitu fulani, unafikia umri ule pale. Sasa wanasema huyu tunaweza kumpitisha hatua hii kwa ajili ya kumwandaa kuwa baba au kuwa mama. Kwa hiyo lengo kuu ni hilo kwamba tuwatengeneze wazazi bora. Kwa hizi mila na desturi ni za muhimu sana.
Asante sana, tutarejea kwako hapo baadaye. Tunaye binti hapa Farida,
Farida amekaa kimya sana.
Alishiriki. Usiniambie tu ulifundishwa kule kukaa kimya. Farida, tuambie, kabla hujapata mafunzo ya unyago ulikuwa na nini kichwani kwako, na baada ya kupata umepata kitu gani ambacho unaweza ukatushirikisha sisi hapa? Karibu. Umeona ametushirikisha hapa ndugu yetu Shedrack ambaye amezungumza kwa upande wake na mafunzo ambayo ameyapata, japo amesema kwamba hayatofautiani sana na yale ambayo anapata nyumbani. Na nitarejea tena kwenu nyie mniambie ni kwa nini mtoto akakae kambi mwezi mmoja wakati ana mzazi nyumbani anayeweza kumfundisha. Mnasingizia watoto wamemomonyoka kimaadili kwa sababu hawajapita jando, au ni kweli kwa sababu hawajapita jando na unyago? Farida, tupe uzoefu wako.
Okay. Mimi nimekulia sehemu ambayo wanafanyiwa sana. Mimi nimekulia Bagamoyo. Kwa hiyo hizo tamaduni zinafanywa sana. Kwa hiyo kabla hujapitia unaona wenzako wanapitia, kwamba sisi mara nyingi mtu akimaliza la saba wengi ndio wanakuwa wanafanyiwa.
Na kwa kwenye miaka 13
Ya 12, 13 ndo hapo anaanza kufanyiwa. Japo mimi nilifanyiwa nilipomaliza form 6 kwa sababu wazazi wangu walikuwa wanahofia labda nikifanyiwa naweza nikabadilika, na kweli kwa sababu yani ukabadilika, kwa sababu mimi kama nilikuwa nawaona watu ambao walikuwa wanafanyiwa labda wakimaliza la saba unakuta labda ndo wanaanza mambo ya wanaume na hivyo.
Unaweza kubadilika Baada ya kupita tu unyago.
Yani hizo ndo yani mimi kwa mimi nilivyokuwa naona watu wengi ambao walikuwa wakifanyiwa hivyo wanakuwa wanajua sana, kwa sababu labda hivi tumemaliza la saba tukirudi hivi form 1, yani mtu anaanza kuhadisia vitu alivyofundishwa kule, labda kama kukaa na mwanaume, kwa sababu mara nyingi hizo nyago naona wanafundisha ili uwe mke au uwe mama.
Maandalizi ya kuwa mama bora na mke bora.
Kwa hiyo ukianza kumfundisha vile akiwa bado mdogo, labda amemaliza tu la saba, maana yake anaanza kuvi practice vile vitu akianza labda form 1 bado yuko shule.
Na ndio maana wazazi wako wewe wakaogopa.
Wakaamua wanifanyie nikiwa wengine wanafanya wakimaliza form 4, wengine kama mimi nilifanyiwa nilipomaliza form 6.
Haya, je, ulivyoenda kwenye mafunzo Ile hofu ya wazazi ambao walikuwa nayo mwanzo, ndio maana hata wakaona wasikupeleke kabla ya kumaliza form 4, unaiona ilikuwa na uhalali? Kama ni kweli ungeenda kabla ya hapo, labda na wewe ungeanza kujiingiza kwenye mahusiano mapema, au hali ilikuwaje? Tushirikishe hapa.
Kwa upande wangu mimi sikuona, labda kama wazazi wangu walisema labda msiwafundishe hivyo vitu vya ndani, kwa sababu kuna rafiki yangu alifanyiwa alipomaliza form 4, alivyorudi akawa ananiambia sikufundishwa hivyo vitu vya kuishi na mwanaume au vya kuwa mama, yani vitu vile deep vya kufundishwa kuwa mke. Mama yangu alisema nisifanyiwe kwa sababu bado naenda form 5 na 6.
Kwa ni chaguo la mzazi pia ni nini mtoto akafundishwe.
Yeah, kwamba mtoto wangu labda asifundishwe hiki, asifundishwe hivi. Sababu kuna wengine wanafanyiwa, mtu anafanyiwa hiyo mila, alafu akitoka hapo anapewa hadi kitanda, yani anapewa ile ya kuanza maisha kabisa. Kitanda, sijui makabati, nguo, ile siku ya sherehe anapewa hivyo vitu vyote.
Siku ya sherehe hiyo ya kumtoa
Maana yake anaweza kwenda kuanza maisha, anaweza kwenda kupanga chumba akaanza maisha yake mwenyewe. Kwa hiyo vitu akishafanyiwa hivyo ndio hivyo vitu ambavyo anatunzwa, maana yake akaanze maisha.
Farida, utusaidie kitu kimoja, kwa sababu uzuri wewe umeenda kwenye mafunzo ya unyago ukiwa umemaliza kidato cha sita. Huyo ni mtu mkubwa sana hata katika upeo na fikra. Yaani uliiona tija kwamba nilipaswa kuja huku au hata usingeenda tu?
Mimi naona vile vitu alivyonifundisha hata mama nyumbani angeweza kunifundisha na nikaelewa. Kwa sababu vitu ambavyo kwa haraka haraka kwa sababu vingi nilikuwa sielewi actually, wanatumia lugha ile ambayo mimi sijui. Kwa sababu mimi nimekulia huku ambapo hiyo lugha haiongelewi. Alafu nimeenda kufanyiwa kule kijijini ambapo hiyo lugha inaongelewa na watu wote, yani hata Kiswahili pia wengine ni ngumu kuongea. Kwa hiyo nilivyokuwa nafanyiwa vingine nilikuwa sielewi, yani sometimes naelewa tu vitendo. Lakini vitu kama hivyo hata nyumbani wangeniambia, mimi naona kama ningeweza, kama labda usafi, unatakiwa labda ukiwa na mtoto sijui usimuache mtoto wako, usafi yani kama ukiwa mama, mama hatupi mtoto.
Ukiwa na mtoto,
Yeah, hivi vitu kama hivyo
Wanakufundisha upendo na kumpenda mwanao.
Yani ukishakuwa mzazi au usafi, labda hizi nguo uanike nje, hizi hivyo.
Kwa ulipata kwa muda gani wewe mafunzo haya?
Mimi ni siku unatakiwa ukae muda fulani labda kama mwezi, alafu ndo ile siku ya sherehe, ni ile siku ambayo usiku wanakuwa wanakufundisha hivyo vitu. Lakini mimi kwa sababu kama nilikuwa nakataa hivi, kwa hiyo ikabidi usiku nilivyofika tu ile siku wakanifanyia, ila wanafanyaga kwa muda mrefu. Kwa siku hizi kwa sababu ya shule zinapungua, ila kuna mama walikuwa wanasema wao walikuwa wanakaa mpaka miaka 7. Yaani mtu anakaa ndani kwa miaka 7 labda mpaka akipata mchumba ndo anafanyiwa ile sherehe anaolewa.
Na utuambie, kwa sababu ulikuwa katika mazingira ambayo unakutana na watu ambao wamefanyiwa nawe ukawasemia waliofanyiwa, mnavyokuwa mnazungumza, yani ukiwasoma fikra zao, ukiwasikiliza maelezo yao, lakini mienendo yao, unaona wamenufaika na huu utaratibu wa mafunzo ya unyago?
Mimi naona kama labda kunufaika ni kama labda walivyokuwa wanafanya hiyo zamani kabla yetu sisi, kwamba mtu akishafanyiwa anaolewa. Maana yake hivyo vitu ambavyo anafundishwa anaenda kupractice akiwa kwenye ndoa. Lakini hivi vitu ambavyo alikuwa anafundisha mtoto wa darasa la 7 bado anatakiwa aende form 1 amalize mpaka form 4. Hivyo vitu yule mtoto alivyofundishwa akiwa amemaliza la 7 anaenda kuvipractice akiwa form 1, form 2, form 3, form 4, ambacho sio kitu kizuri. Mimi kwangu nilikuwa naona kama wanakosea kwa sababu huyu mtoto alitakiwa aendelee hapa mpaka amalize ndo aanze kupractice hivyo vitu vya kuwa labda na wanaume na nini, lakini unakuta mtu mwingine anataka kupractice akiwa bado yuko shule.
Wilbard Lema, umemsikia Farida hapa. Lakini katika kijiji cha Makumbusho hapo Makumbusho hapa Dar es Salaam kunakuwa kunaendelea taratibu za mafunzo ya unyago. Hadi leo make nikipita pale na kuwa naona shamra shamra na vigoma na vitu kama hivyo. Kwa nini bado mnafundisha?
Sisi tuna namna mbili, kwa sababu Makumbusho ya Taifa ni taasisi ambayo ina jukumu la kuhifadhi urithi wa utamaduni wa taifa.
Ndio.
Ikiwemo ule wa zamani, tunazungumzia urithi wa kiakiolojia na malikale za zamani, pia urithi wa utamaduni ambao unaishi. Na kijiji cha Makumbusho kimepewa dhamana sasa ya kuhifadhi utamaduni ambao unaishi. Kwenye tamaduni kuna tamaduni ambazo zinapaswa kuhifadhiwa na kuendelezwa, na kuna tamaduni ambazo zinapaswa kukemewa na kuachwa.
Sasa kwa kufanya ndio utatambua hii na hii jamii inatakiwa iiache na hii iendelezwe na hii irithishwe kutoka kizazi kimoja kwenda kingine. Ndio maana sisi kijiji cha makumbusho tunatoa fursa, kwanza tunatoa fursa kwa jamii ambazo zinafanya unyago kuja kufanya pale kwenye kijiji cha makumbusho, kwa sababu pale kuna msitu wetu wa asili na nyumba za asili zile. Na upande wa pili huwa tuna ile database ya wale wakungwi wanaofunda. Na hii tumeanzisha tu ujuzi baada ya kuona huu mmomonyoko wa maadili unavyoenda sasa hivi. Kuna watu mjini wanajiita ni makungwi wa kufunda wanawake. Lakini unakuta kinachoenda kufundishwa kwanza anaenda kufunda hajawahi kuolewa. Pengine hajawahi kupitia hata mafunzo. Alafu inakuwa sasa ni kama ni biashara.
Unaweza ukawa kocha lakini hujawahi kucheza mpira.
Wewe ondoa.
Sasa unakuta dereva gari
Utachukua notes za Mourinho. Utachukua notes za Mourinho.
Kwa hiyo tukachukua sasa tuwe na mbili.
Ndio.
Ndio.
Hii ya kwanza jamii itakuja ifanye tamaduni zake, kwa sababu hii ya kwanza ya jamii kuja pale, tunaona pia kwenye jamii kuna mabadiliko ambayo yameshatokea sana kwenye jamii. Kwamba zamani Mzaramo alikuwa anaishi peke yake. Kwa anafanya zile unyago wake kama inavyotakiwa, inavyopaswa.
Kabisa.
Ila sasa hivi Mzaramo anakoishi yuko na Mchaga. Sawa? Kwa hiyo kuna vitu hawezi kuvifanya kwa uhuru.
Kabisa. Maana lazima Mchaga atashangaa.
Labda kesho binti yake atatoka watu watamcheka.
Kabisa. Hatakuwa na amani.
Hatakuwa na amani tena.
Kabisa.
Na wakifanya hivyo sasa kuna vitu kwenye unyago wao yani wataviacha kuvifanya. Kwa kivya kama wao ulifundwa vile vitu kuonyeshwa, ukaja kumzaa binti yako utamfunda, utamwonyesha vile ambavyo ukuonyeshwa. Kwa miaka ikienda 10, 15 vile vitu vitaachwa. Kwa unyago utakosa vile vitu vya vilipaswa.
Kabisa.
Kwa hiyo tunatoa nafasi waje pale kijiji cha makumbusho wafanye unyago kwa uhuru.
Mnakuwa mnakagua, mnafuatilia kile
tunafuatilia na tunawaambia, kwa sababu kuna vitu ambavyo serikali imekataza haviruhusiwi, kama ukeketaji na vitu vingine hawataruhusiwa.
Ndio.
Kwa hiyo vile vya kwao vya msingi wanavifanya, na kwenye unyago wanaingia wale wenyewe, sisi hatuingiagi kule, kwa sababu kuna vitu wanafundishwa ambavyo ni vya jamii husika. Huu wa pili sasa, kama nilivyosema, kuna mafunzo ambayo yanaenda sasa mjini, mabinti siku hizi wanafunda tu mjini hapa. Kwamba kuna sigara wanaziita na vitu vingine. Wanafundishwa kama ni biashara, unalipa hela unafundishwa. Na ukisikia yale mafunzo mengi kwa kweli mengine sio mazuri. Kwa hiyo tuna makungwi sasa ambao wako pale ambao wanafunda mabinti, binti ambaye anatamani kufundwa. Ndoa inaelelewaje, familia inalelewaje na vitu vingine ambavyo vinahusiana na hivyo. Anakuja pale analipa kiasi kidogo cha fedha anafundwa.
Na mnaangalia umri, si ni sawa?
Yaani tunaangalia umri. Sasa hii ya pili ambayo mtu analipia anafundwa ni hao mabinti ambao wanakaribia kuolewa sasa na ambao kwenye ndoa tayari.
Sio tena hawa ambao tunatamani vijana wetu wawe na tabia njema katika jamii.
Hawa ambao ni vijana sasa tunatoa fursa jamii yenyewe kuja na vijana wao.
Nyie mnawapa nafasi pale ili wawe na uhuru, vijana wao wakirudi kule mtaani wakiwafanyia kule kule wanaweza wasiwe na furaha na wakajihisi wapo tofauti, kwa sababu makabila mengine yatawashangaa, si ni sawa?
Naam.
Tupate mtazamo wako Mwanajopo, tulikuacha kidogo hapo, tutumie ujumbe. Namba yetu ni 0763809770. Tutaendelea na wanajopo hapa studio kuangalia, na swali langu sasa hivi mimi nalowauliza tukirejea hapa ni je, haya mafunzo mnayowapa vijana kwenye hizi kambi za jando na unyago hawawezi kuyapata nyumbani na kwenye jamii, au jamii inakimbia majukumu yake ya kuwafundisha hawa vijana, inasingizia tu vijana wamebadilika tu waende kwenye unyago, wakati na yenyewe ina jukumu la kuwafundisha? Na baba yetu utatujuza kwa sababu wewe ni mtaalamu kwenye hili na wewe una watoto na wewe upo kwenye jamii. Anasema vijana wakipata mafunzo ya unyago na jando wanajitambua kutokana na mila zao zidumishwe. Agnes John wa Airport Kipawa. Asante sana Agnes. Anasema hivi, nawapata vizuri hapo studio. Nafikiri ni wakati sahihi sasa jamii kuachana kabisa na mila hizi, badala yake ifanye modernity, yani usasa sasa. Inasema kwani tunaona wanafasihi walivyokuwa mashuhuri juu ya suala hilo. Asante sana, hajasema anaitwa nani. Anasema suala la jando na unyago jamani ni changamoto nyakati hizi kwa sababu tamaduni za magharibi zimekuja. Anasema vijana wa sasa wanajifunza kila kitu kupitia mtandao, hususan ya kijamii, mitandao ya kijamii. Anasema kwa kweli ya kale ni dhahabu, jamii ibadilike jamani, tuenzi tamaduni zetu za Kiafrika na pia serikali iandae mitaala kama ilivyosema sasa hapo wizara imejiandaa. Anasema kwa sababu ina faida sana kwa ujumla wake. Ni Justin Magani wa Biharamulo. Asante sana kwa ujumbe wako. Naitwa Mr. Seneta Mchia wa Ulongoni A, Dar es Salaam. Anasema hiki kizazi cha sasa jamani, vijana na mabinti ni changamoto kubwa sana. Utandawazi umechangia mmomonyoko wa maadili, asilimia fulani hawajitambui, ndoa nyingi zinavunjika kutokana na kukosa kwa elimu ya jando na unyago. Wazazi tuambatane, turudishe elimu hii na malezi katika jamii. Shukrani sana kwa ujumbe wako. Anasema hello weekend, mimi ni mwalimu Evans Alfred, anapatikana Bukoba, Kagera. Anasema ili kuokoa na kulinda maisha ya mtoto ni vyema sana kila mtu, jamii kwa ujumla, kuelimisha juu ya haki na stahiki zote za watoto ili kuwathamini na kuwaweka katika sehemu salama yenye kuwapatia maisha bora, maana watoto ni hazina ya taifa. Asante. Anasema naitwa mwalimu Evans Alfred Kachira, napatikana Bukoba. Nimeshamsoma huyu. Haya, anasema naitwa Ayubu Sambala kutoka Chunya, Mbeya. Binafsi naona kwa miaka hii vijana wakipelekwa, hata wakipelekwa jando bado haitosaidia chochote. Anasema labda smartphone na mitandao ya kijamii ndio ifutwe nchini. Anasema maana kizazi chetu mwalimu anayekubalika sana na anayeeleweka na mwenye ushawishi ni smartphone na mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mafunzo yote haya hayawezi kusaidia, yatafeli.
Smartphone on duty.
Anasema bado zina nafasi hizi jando, cha msingi tu ni tuendelee kufuata mila zetu. Asante. Anasema kwa maoni yangu mimi naona mila na desturi ni msingi sana katika makuzi ya mtoto, japokuwa anasema haya, tutaendelea kusoma. Sonia Abdalla wa kiwanja cha ndege Morogoro anasema kiukweli utamaduni wa mafunzo ya jando ya kisasa kwa watoto wa kiume na wa kike pia hauna nafasi kabisa kwa kizazi hiki cha sasa. Anasema kwa upande wangu mimi naona kama ndio kwanza unazidi kuporomosha maadili yetu, kwani mtoto akitoka jando na unyago ndo kama amefunguliwa. Anasema akaambiwa akaonyeshe mtaani kile alichofundishwa. Si nidhamu au ni nini? Eti si nidhamu au mnaenda kuonyesha mtaani nini?
Nidhamu.
Eti wanasema sio nidhamu sasa. Anasema Omari Juma Hamis kutoka Singida, yeye anasema hii ina manufaa kwa vijana. Haya, nitaendelea kusoma kwa ujumbe wenu mwingine hapa. Wanaosema ina manufaa, mnaungana na baba yenu na baba yetu hapa, na mimi nawauliza, hiyo nidhamu na yale yote yanayofundishwa kule kwenye kambi siku 7, siku 5, wengine ni mwezi, hayawezi kufundishika kwenye jamii kwa vitendo?
Miezi mitatu,
Kama baba hufanyi hizo nidhamu, huoneshi kwa vitendo, mtoto akienda kule huo mwezi mmoja akirudi atavifanya? Karibu ndipe hapo utetezi wako.
Asante mtangazaji. Kwanza nirudi niseme kwamba mtoto ni wa taifa.
Ndio.
Lakini la pili ni jinsi gani tuna nafasi ya kufanya hiyo kazi. Tuchukue mtu wa kijijini. Unajua mtu wa kijijini tulivyokuwa sisi zamani, babu yuko pale, mama yuko hapo, mjomba yuko pale, shangazi yuko hapo, yaani ukaribu kama familia. Kwa hiyo nisipofundishwa na mjomba, nitafundishwa na babu. Na mtoto kipindi kile akionekana kwamba anakwenda ndivyo sivyo, lazima hata kama umefanya ukiwa mbali na mtu akajua kwamba huyu ni mtoto wa Chitawala, taarifa lazima ifike kwako. Yaani zamani ndo tulikuwa watu walikuwa naishi hivyo kwamba taarifa lazima ifike nyumbani kwa wazazi. Nimemwona mtoto anafanya pale, anamwaga matusi yani ni hatari. Inakuwaje? Ukirudi naambiwa njoo,
Unachapwa
fimbo za kutosha. Alafu anakuuliza unajua na nini, kwa nini nakuchapa? Sijui baba, au sijui mama, au sijui mjomba. Nakwambia ulikuwa sehemu fulani, ulikuwa unatukana matusi ya nguoni, ama ulikuwa sehemu fulani umekataa kumpokea mzee, amekwambia mwanangu, chukua hii pesa ninunulie kitu fulani pale, ukaambia mimi nina haraka, siwezi kwenda, umekataa kutumwa. Fulani alikutuma ukakataa kwenda.
Fulani amekukuta unagombana, unampiga mwenzako, amekukanya, hukutaka kusikia. Sasa hapa Dar es Salaam na miji mingine mikubwa tunaishi nyumba moja ya familia sita, nyumba za kupanga. Hauna babu, hauna mjomba, hauna nani. Kwa hiyo mimi nikimwona mtoto pale anafanya jambo fulani lisilo na maana, naachana naye, najua atajua mwenyewe babake au atajua wazazi. Ndio maana watoto wa hapa mjini ni tofauti na watoto wa vijijini, kwa sababu vijijini watu wanalea kwa kusaidiana. Sisi hapa mjini kila mmoja na la kwake. Na watoto kwa sababu tayari wameshafahamu hilo, hata ukimwambia usifanye hivyo hawezi kukusikia.
Lakini nani aliyemharibu? Ni kuto kwenda jando au ni sisi wazazi ambao tumewalea tokea mtoto ana mwaka mmoja? Baba yangu.
Hamna kitu ambacho
Labda nisaidie hapo. Kuna kitu tunachanganya.
Ndio.
Jando ni jando na familia ni familia. Kwanza kuna kitu mzee hajakizungumza. Kwenye jando haendi kijana mmoja.
Ni kweli.
Waenda kama kundi.
Ni kweli.
Kwenye jando kuna mwalimu wa jando.
Ni kweli.
Au walimu wa jando. Anachofanya mwalimu wa jando ni kitu ambacho mzazi hawezi kukifanya nyumbani.
Anaweza hawezi?
Hataweza.
Kinini hicho?
Kwenye jando vijana wanafundishwa ukakamavu. Wewe ukakamavu mwanao unafundisha kwa siku ngapi?
Okay.
Ukakamavu ndo kwa vitendo nyumbani lazima ndo anafundishwa kila siku.
Anafanya nini?
Matendo ya kila siku ni ukakamavu.
Ukakamavu, kijana akae porini ajifunze kuwa mkakamavu porini. Kwa hiyo kikaa naye nyumbani ukakamavu anamfundisha wapi?
Porini anajifunza.
Kwa hiyo jando anaenda porini anajifunza jinsi ya kuishi kama vijana wakakamavu.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mafunzo unafundisha kule ya kuwa wakakamavu.
Ambayo watakuja kuwa practice wapi? Huku mjini hamna pori.
Sasa kwa mila za Kiafrika na hapo ndo wazazi wanakosea. Mtoto wa
Mtoto anakaa kwenye gorofa anapanda lifti, tena kule.
mtoto wa kiume Kuna mazingira ambayo yani kuna ugumu ambao uwe nao kama mtoto wa kiume. Ndio walikuwa wanafundisha Yes,
kuvumilia machangamoto unazokutana nazo.
Sasa Wale walimu wa jando tulivyoona sisi kuna namna walivyokuwa wanafundisha wale vijana pengine kwa njia ya kikakamavu zaidi ambayo mzazi hawezi kuifanya.
Atamuonea huruma.
Yes.
Atamuonea huruma. Na kuna vitu walikuwa wanafundishwa ambavyo hawawezi kwenda kusema kwa mtu mwingine ambaye hajawahi kupitia yale mafunzo. Na wao wenyewe kwenye kile kundi ambalo wameenda kwenye yale mafunzo, kila mmoja alikuwa ni mlinzi wa mwenzake. Na hii pia inajenga urafiki ule wa kulindana mpaka wanakuja kuwa wakubwa, watu wazima.
kulindana, Sasa hii si ndio ipo kwenye, kwa mujibu tukimaliza form 6 tunaenda JKT.
Sasa JKT kitu kingine.
Ndio tunafundishwa hayo ukakamavu na kulindana jamani.
Kwamba walioenda jando, kwa mfano grupu ambayo mimi naenda nayo jando. Sawa? Tunakuwa na ule ukaribu wa kulinda yale tuliofundishwa. Sawa? Mpaka tunakuja kuwa watu wazima. Sawa.
Kwa hiyo sasa hivi wewe una hiyo ukaribu na nini?
Upo. Zile groups ambazo zimeenda jando pamoja.
Wanakuja kutawanyika wakija huku duniani. Wewe unakuja kukutana na mtu ambaye hajapitia hiyo jando. Utafanyaje?
Sasa ni mada muda sana, lakini kwenye yale malezi unakuta ushavuka ile hatua ya kukengeuka, ushaivuka. Yes.
Asante. Naomba nisome ujumbe hapa.
Huyu anasema unasoma ujumbe na Farida okay, maliza kisha tutarudi kwa Farida.
Unaweza kumwambia aanze kulifikiria. Au halihitaji kufikiria. Haya, sawa. Huyu anasema naitwa Abasi Mpunga wa Dodoma. Anasema kwa maoni yangu mimi naona mila na desturi zetu ni zina msingi sana katika makuzi ya watoto. Japokuwa baadhi ya vijana jamani wanazipokea tofauti. Jando na unyago kwa sisi wa Mwera ni chuo cha masuala ya kijamii ili kumwandaa na maisha binafsi ya kujitegemea. Yeye anasema unajiandaa na utegemezi.
Yaani ni chuo
cha kujiandaa na utegemezi. Sio unakuwa parasite tu, unategemea tu wenzio siku zote. Haya, lakini nyumbani unaweza kufundisha kujitegemea. Siti neno. Huko kwetu anasema ukifikia umri wa miaka 18 kijana anafanyiwa suna na ile elimu ambayo anasema hawatoi kwa kijana ambaye anafanyiwa hiyo suna. Anasema kwa binti sasa. Haya, asante. Wengine hadi wanakeketwa. Bila shaka tunaendelea kupiga vita kabisa hii ya kukeketa, na baba yetu amesema Wamwera hatukeketi, si sawa?
Yes, sawa.
Asante.
Anasema siku hizi mafunzo jamani yote yapo kwenye mitandao, hivyo mafunzo haya wanayaona hayana maana. Anasema kila kitu ni simu. Mimi ni Laston Mwaipopo wa Iringa. Anasema Neema kutoka Mwanza, mafunzo ya unyago na jando kwa sasa hayana nafasi, kwani kwa utandawazi wa sasa na wa leo unaweza haribu kabisa lengo la mafunzo hayo kwa watoto na vijana. Ni muhimu vijana na watoto bila kujali jinsi yao wapewe elimu ya dini. Mtu akishakuwa na hofu ya Mungu jamani, tayari ana jando na unyago Pro Max. Anasema mimi ni Abdalla Jenga wa Chanika, Dar es Salaam. Kuhusu unyago jamani, kuna utofauti mkubwa sana kati ya mke aliyepata unyago na ambaye hajapata unyago. Oho, asante sana. Anasema habari za hapo studio, hongereni kwa kazi nzuri. Naitwa Ismail kutoka Dar es Salaam. Anasema nimeshangaa kidogo kuona huyu binti jamani analalamika. Oh, ameshangaa. Anasema mbona shuleni na kwenyewe kuna mafunzo ya reproduction, afya ya uzazi. Haya, asante sana kwa ujumbe wako, utaendelea kupata hapa. Tunaambia mwenzetu Jeffred Arnold tayari yupo anazungumza na wananchi wa eneo la Tabata hapo ambao nao wana mtazamo wao juu ya haya mafunzo ya jando na unyago bado yana nafasi katika jamii. Karibu sana Jeffred. Jeffred, kama unatupata, karibu. Poa poa kabisa.
Asante sana. Asante sana. Kama unavyoona magari hapa ni kwenye roundabout, kwenye magari yanatoka Kimanga, yanatoka Segerea, yanaenda mjini. Niko maeneo ya Tabata Bima, na hapa unaponiona navuka kwenye hii zebra nione hawa watu kweli wanafuata sheria, maana wanasema hapa mjini watu hawafuati zebra, ila mikoani wanaongoza. Moja kwa moja niko katika kijiwe cha kahawa. Hawa wataniambia, maana hawa wanakuwa wazee wa busara kutokea hapa. Naomba nikae hapa shio. Shikamoo mzee wangu.
Marhaba.
Habari za asubuhi.
Alhamdulillah, tujambo.
Mambo yanaenda?
Yanaenda shehe.
Tunapata kahawa kidogo. Mimi ni Shaka Zanzibar pale kidogo, mambo ya kahawa asubuhi ndo mambo yetu haya.
Huko viko safi.
Hebu niambie mzee wangu, kwa sababu anasema uzee ni busara, uzee ni hekima. Mambo ya jando na unyago bado yana nafasi kwenye jamii yetu?
Kwangu mimi bado yana nafasi, isipokuwa usasa ndio unaharibu.
Usasa. Kivipi? Tufafanulie tujue wewe.
Wakati wa jando zamani vijana wanafundishwa jinsi ya kuishi, jinsi ya kuishi na mwanamke. Umeona bana, usafi, busara, hekima. Na shi hata kutongoza, kumtongoza mama. Nikupe mfano, unaona bakora hizi?
Bakora.
Bakora sheile ina namna yake ya kuishika. Kama bakora nitaishika kwa kuipakata kwa nyuma. Alafu kuliko kushika kwa upande wa kulia. Napita mtaani, unasikia? Basi kuna mama nimemuona. Nikishapita ile bakora naigeuza naiweka, inageuka nyuma inaangalia mbele, si ndio? Basi namwambia ile mama nifanyaje, anifuate. Nyinyi mnaijua hiyo sasa?
Hiyo sijui, ndio nimesikia kwako.
Umekwenda jando shehe?
Mambo vipi?
Safi bwana.
Umekwenda jando shehe?
Kama kawaida.
Kama kawaida. Niambie masuala ya jando na unyago yana nafasi kwa jamii yetu sasa hivi?
Masuala ya jando na unyago yana nafasi kubwa sana. Cha kwanza, mtu unafundishwa mila za kwenu. Mtu unafundishwa namna ya kuishi na mume wako au na mke wako. Unafundishwa tabia njema. Yaani ni asili ya Mwafrika na Mtanzania. Sasa tunapoyaweka pembeni masuala ya jando na unyago, ina maana tunaukaribisha magharibi. Tunakaribisha mila za kizungu ambazo utakuta hazina mipaka. Lakini sisi masuala ya jando na nyago kuna mipaka yetu. Unajua huyu ni mtu mzima, unajua jinsi ya kukaa na watu wazima vizuri. Yani mimi naona yana nafasi kubwa sana.
Yana nafasi kubwa sana. Hey, vipi kwako ishi wangu? Umeenda jando unyago?
Jando ni zuri sana, jando la polini kuliko mambo ya kisasa. Kwanza jando la polini kunakuwa na hekima, busara, mtu anayekwenda kule tofauti na hivi leo. Yani kwa mimi binafsi napenda sana yale mambo ya kizamani.
Bado yana nafasi. Bale hapa kwa haraka haraka tu tulivyosikia maana kwa kumalizia.
Kumalizie. Vijana wa kileo ambao wengi hawakwenda jandoni, ukiwaangalia tukimtazamo heshima hawana. Umeona bana, maadili yale hamna. Unaweza ukapanda basi, mfano tu nikapanda basi na kijana ananiona mimi mzee, Ndio kwanza anakupushi akae yeye.
Mzee anakupusha akae yeye.
Yeye. Jinsi ya kuishi na wazee mtaani, vijana wa sasa hivi hawana heshima hiyo. Mnamkuta kijana anatukana ovyo tu. Yaani ile heshima hakuna.
Hakuna. Bwana, kama ulivyoweza kumsikia mzee huyu, vijana mmekosa heshima nyinyi. Kwenye gari unataka umsukume mzee ukae wewe kwenye kiti, sio sawa. Mambo ya jando na unyago bado yana nafasi kutokea huku kwetu mtaani Tabata Bima. Kutokea huku kwenu studio.
Na Jifred, haya jamani, nidhamu hatuna, tukafundishwe jando. Wazazi hamtufundishi nidhamu, mnasingizia jando. Haya, hitimisha na wageni David.
Ndio ile tumekuwa tukisikia ile neno la vijana wa hovyo.
Vijana wa hovyo.
Jando na unyago. Naweza nikasema sijui.
Mtufundishe nidhamu nyumbani, msitegemee jando.
Watafiti wanaweza wakatusaidia kwa ajili ya muda, mtatusaidia hapa kuhitimisha. Lakini kwa Farida, wewe unavyohitimisha pia utusaidie kujibu hili swali. Kwa upande wa wadada sasa ambao hawajaenda unyago na nini, kwa mtazamo wao unadhani wao wana shauku ya kwamba na sisi bwana tulitamani twende, lakini pengine kutokana na mifumo ya maisha au jamii tunayoishi au kutokana na ratiba za shule hatukubahatika kwenda.
Kwenye wadada nikiwepo mimi sitamani. Haya Farida, karibu.
Okay. Kwa sababu sasa hivi mambo ya mitandao na hivyo vyote sidhani kama kuna watu ambao bado wanatamani. Lakini wengine, kwa mfano kama kwenye jamii yangu, wengine wanataka kwenda kwa sababu ya zile zawadi wanazopewa. Aha, kwa sababu zawadi zinakuwa ehe. Kwa mfano kama mtu labda mama yako amekuwa mtu wa kutunza sana kwenye shughuli, maana yake hiyo unataka uende kwa sababu unajua hapo vitu utakavyovipata ni vingi.
Sio kwa sababu ya mafunzo tena.
Yeah, wengi sasa hivi mimi watu ambao nimekuwa nao wengi wanataka kwenda kwa sababu ya zile zawadi.
Ndio.
Kwa sababu ukishatoka unakuwa complete, una kila kitu, kitanda, sijui godoro, makabati, nguo nyingi hivyo.
Asante sana. Na utuambie, unadhani kama serikali inavyowaza jando la kisasa ikija kahusisha na unyago, unatamani katika unyago wa kisasa uwe vipi sasa?
Yeah, mimi sikatai kabisa unyago, lakini naona kwamba kuna vitu inabidi vibadilishe. Wasifanye kama zamani kwa sababu sasa hivi vitu pia vimebadilika. Kwa hiyo wanatakiwa nao wabadilike. Kwa mfano lugha, wanatakiwa watumie lugha ambayo inaeleweka ili hata yule ambaye anafundishwa aelewe. Pia wanatakiwa wabadilishe vitu au pia muda wa kumfundisha uwe unazingatia kama mtu ambaye labda yuko tayari kuolewa au pia waangalie vile vitu anavyofundisha vinaenda kumsaidia huyu mtoto ambaye leo yuko la saba, kesho anaenda form 1, vitamsaidia. Vingine vinakuwa vinatakiwa kufundishwa mtu labda anaingia kwenye ndoa au kwenye, lakini wao wanavifundisha muda ule ambao sio vya muhimu.
Au ni kitu sahihi kinatolewa wakati ambao
sio sahihi. Ehe.
Okay, tuhitimishe kwenu, pengine katika kuwaza jando la kisasa linaweza kuwa
ambao itatushawishi kina sisi na sisi twende. Ngoja walikuwa na wazo kama langu.
Asante, mimi bado natamani jando na unyago viendelee.
Ndio.
Lakini kufanyike utafiti wa kutosha. Tuchambue yale ambayo sio mazuri kama alivyosema dada, tuyaache. Lakini yale mazuri tuende nayo.
Ili mshawishi hawa vijana.
Yes, alafu pia kuna utofauti, utaona utofauti, na ukitaka kuona utofauti ambao watu wanawake waliopita unyago na wasiopita unyago, hebu kama ungekuwa mwanaume ningekwambia nenda Tanga ama nenda Kilwa ama nenda Lindi.
Asante. Niende Tanga.
Tanga au Lindi au Kilwa.
Yaani niende tu Tanga, kuna maelezo mengine ni kuone.
Okay, Yani
asante.
nidhamu yao ipo ya hali ya juu.
Yaani wanawake wanauelewa sana na wana unyenyekevu sana. Ni tofauti.
Huku Simba akiwa anaenda Zambia.
Sio kama ndo wanakuwa Mnawakandamiza, ndio rahisi kuwakandamiza eh.
wengine tutaenda Tanga.
Yaani kule si mambo ya kienyeji yenyeji, hapana. Ni namna jinsi mwanamke anavyowajibika kwenye kuhendo mume. Ukifanya masiala unaacha nyumbani, unamsahau.
Tanga.
Kwa hiyo mnataka mtupeleke unyago ili mkandamize.
Huko sehemu ambazo nakwambia Watu
Tanga na wasalimu.
Devi atakuja Tanga.
Nakuja Tanga.
Wanawake wamekwenda unyago.
Ili tukandamizwe. Mtupeleke unyago ili
Tanga nakuja kufanya kipindi. Tanga naenda kufanya kipindi.
Unasikia? Wanawake wamefanya unyago na ndio maana ni kwamba wanaweza wakaishi katika ndoa kwa miaka mingi sana.
Asante, tumalize na mtafiti mwandamizi hapa.
Mtafiti, tia neno hapo na mtatafiti kwenye nini?
Mimi niseme tu kwamba jamii yoyote, hata Mwalimu Nyerere alisema kama hatuna utamaduni ina maana sisi jamii mfu. Kwa hiyo ni msingi kudumisha mila na desturi zetu. Sawa, kuna ambazo zimepitwa na wakati. Ifike muda tutaziache sasa.
Lakini tuziboreshe kulingana na muda unavyoenda, kwa sababu utamaduni unabadilika kulingana na mazingira.
Sio static.
Kuacha vya kwetu sio sahihi, tuvifanye, ila tuviboreshe kulingana na mazingira.
Lakini tuviboreshe. Asante sana, nashukuruni sana wanajopo, asanteni sana. Kwa hiyo babangu umeoa Tanga eh?
Hapana, mimi nimeoa kwetu Lindi.
Umehakikisha aliyepita unyago. Asante sana wanajopo hapo nyumbani ambao umechangia. David, tuhitimishe sisi hapa.
Tuhitimishe na mimi yani nitakuwa nauliza. Dawa umeenda unyago?
Nafasi Tanga ipo. Mnataka tupite unyago ili mtukandamize, hatutaki. Tunashukuru kwa mchango wako ambao umetupatia na asanteni sana kwa wanajopo ambao mlikuwepo hapa studio. Hii ni Hello Weekend. Mimi ni Mercy, mwenzangu ni David Wakarungi. Mambo mengi sana mazuri utayapata endapo utaendelea kutazama UTV na utaendelea kuburudika na kisimbuzi chako bora kabisa cha Azam TV.